Panda mbegu za kibali kila wakati. Kibali ni mavuno ya mbegu fulani fulani ambazo mtu anazipanda. Kuna vitu vinatangulia, alafu kibali kinafuata baadaye. Kuna aina fulani ya mbegu unatakiwa kuwa unazipanda. Unaposoma Wagalatia sura ya 6 anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Rafiki yangu Pastor Tony huwa anasema Biblia haijasema apandapo mtu ndipo atakapovuna. Maandiko yamesema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yake ni kusema unaweza kuvuna mahali tofauti na ulipopanda, ila uwe na uhakika utavuna kile kile ulichopanda, hata kama sio pale ulipopapanda. Yule mwamba naye ana akili sana bana, naye yule mwamba. Apandacho mtu sio apandapo mtu. Oya. Maana yake unaweza kupanda mambo kwa Sofia, sio lazima uyavune kwake. Unaweza kuja kuyavuna Mbeya. Tatizo lako wewe sasa, ukipanda unasubiria hapo hapo, lazima nivune hapa. Ndio maana mnaingia kugombana na watu. Watu hawana shukrani. Wewe ulikuwa unamsaidia ili akushukuru au? Wahenga sasa. Hawa ni wahenga. Walisema hivi, tenda wema, nenda zako. Alafu ile nenda ukiitafsiri vizuri kwa kiroho ni kimbia zako. Usingoje shukurani. Kwa sababu ukingoja shukurani utakuwa disappointed. Watu hawajui kushukuru. Kwa unapotenda mema sasa, ndio maana Mtume Paulo anasema hivi, unapotenda mema fanya kana kwamba unafanya kwa Bwana, sio kwa mtu. Watu wanasahau, lakini Mungu hasahau. Kila unachofanya kwenye maisha ya mtu, don't ever forget unakifanya mbele za Mungu. Na Mungu ana record, na yeye anawajibika kuona kwamba ulichokipanda utakivuna.
Yes. Amen.
So anasema hivi, tusichoke kutenda mema kwa sababu tutavuna kwa wakati. Kwa kumbe mema ni mbegu. Kama anasema tutavuna, maana yake wema ni mbegu. Haya, wewe ni lini umemfanyia mtu wema serious? Yani umesema hivi, huyu mwamba nimemfanyia wema. Lini wewe umemfanyia mtu wema wa kutosha? Wema wa kutosha, umemfanyia mtu wema wa kutosha. Ulivyokaa sasa unasubiri favors from everywhere. Wewe sio mtu wa kuwa favor watu. Nimekwambia hivi, unaposema hey Mungu niinulie wasaidizi wa hatima, unatikiza na kifua. Usisahau wewe kuwa msaidizi wa hatima kwa mtu mwingine. Wanakuhitaji wewe uwe msaidizi wa hatima kwao. Na nikwambie kitu, wanachokihitaji ni ziada yako tu. Yaani kuna kitu ambacho wewe kwako hata sio kikubwa hivyo. Unaweza kumfanyia mtu akitoka hapo anaingia kwenye mfungo wa siku 3 wa shukurani. Mungu, umeniona. Sasa hauwezi kufurahia levels kubwa za wasaidizi wa hatima kama wewe sio mtu wa kuwasaidia watu mahali wanapohitaji. Maandiko yanasema hivi, usimnyime mtu kitu ambacho kiko katika uwezo wa mikono yako kumpa. Na nilikuwa nakusomea Waefeso sura 6, very important, mstari wa 7 na 8 anasema hivi, kwa nia njema kama kumtumikia Bwana wala si wanadamu. Anaongelea vitu unavyofanya kwa watu. Anasema unapofanya, hesabu kwamba hivyo vitu unavyofanya ni utumishi kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Mkijua ya kuwa kila neno jema, mtu mmoja aseme kila neno jema.
Kila neno jema.
Maanake hakuna litakalokosekana, si ndio? Kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana. Ulitenda kwa watu, lakini anayekupa ni nani? Bwana, sio mtu. The reason haupati kutoka kwa Bwana ni kwa sababu unategemea kutoka kwa mtu. Kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo. Lilo hilo, sio tofauti, lilo hilo. Manake ukiwatendea watu ukarimu, tegemea kuvuna nini?
Ukarimu.
Hey, tafsiri yake ni kusema hivi, kila ambacho haukioni kwenye maisha yako ni kwa sababu haujawa ukiwatendea watu. Sio kwa sababu hujawa ukiomba. Umekuwa ukiomba, najua wewe ni mtu wa maombi wewe. Ukiona haukioni kwenye maisha yako, angalia kama wewe umekuwa ukiwatendea watu. Kanuni ya kupanda na kuvuna ina nguvu kuliko maombi, watu wa Mungu. Tunapoongelea mbegu za kibali, pia ni vizuri tukumbuke kwamba unaweza kufanya vitu leo ukapanda mbegu kwa ajili ya uzao wako. Mbegu za kibali unazozipanda kwa ajili ya uzao wako. Hauna watoto bado, ni muda sahihi wa kuanza kupanda mbegu kwa ajili ya uzao wako. Una watoto? Yes, anza kupanda mbegu kwa ajili ya uzao wako.
Yaani maana yake kuna favors watoto wako wanatakiwa kuja kuzifurahia ambazo ni matokeo ya mbegu za kibali ambazo wewe ulifanya kwa watu wengine. Maana yake ni kusema hivi, unapowatendea watu ukarimu leo katika roho, hivyo vitu havitokei, vinawekwa kwenye akaunti za watoto wako. Miaka 70 baadaye mtoto wako anakutana na mazingira fulani ambayo hawezi kutoboa kama hatapata mtu wa kumsaidia, kwa sababu wewe ulitanguliaga ukawasaidia watu, umemtengenezea mwanao uhalali wa kuja kusaidiwa atakapohitaji msaada. Kwa kifupi ni kusema hivi, kuna vitu tunavifurahia leo sio kwa sababu yetu wenyewe, ni kwa sababu wazazi wetu walifanya vitu fulani wakati uliopita. Vingine hata hawavikumbuki, lakini ulimwengu wa roho haupotezi kumbukumbu. Na apandacho mtu atavuna kwa ajili yake na kwa ajili ya uzao wake. Wanamuelewa mchungaji waseme haleluya. Wanamuelewa mchungaji waseme haleluya. Are we flowing? Mithali sura 20 mstari wa 7 na kusomea. Mithali 20 mstari wa 7 anasema hivi, mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake watabarikiwa baada yake. Sema baada yake. Watoto wake watabarikiwa baada yake. Yeye hayupo, watoto wake nyuma wanakuja kubarikiwa kwa sababu ya mambo aliyoyafanya yeye. Sasa nikukumbushe kitu. Kama mbegu za kibali zinawafuata watoto wako, mbegu za uharibifu, oh yeah, zinawafuata watoto wako. Nisikilize mtu wa Mungu, hakuna maisha ya mimi. Huo ni ujinga sana, yani ni utoto sana wa kusema maisha yangu, maisha yangu. Hamna maisha yako, kuna maisha yetu. Ukifanya ujinga, anayeteseka sio wewe peke yako, watoto wako wanateseka. So what am I saying? I'm saying hata kama sio kwa ajili yako, basi kwa ajili ya watoto wako ongeza bidii ya kutenda mema, kwa sababu unawawekea hazina isiyoharibika. Katika ulimwengu wa roho mbegu haziozi, zinaishi. Unaona katoto kako wako sasa baadaye kanasema, yani mimi nina bahati. Sio bahati wewe. Bahati ndo nini? Mama yako, baba yako hajai kufanya vitu zamani hizo. Sema uzao wangu ni heri, kwa sababu ninawapandia mbegu njema.
Uzao wangu ni heri, sababu ninawapandia mbegu njema.
Lawi alikuwa katika viuno vya nani? Vya Ibrahimu. Ibrahimu alipomtolea Mungu zaka. Maandiko ndio yanavyosema. Hajazaliwa bado. Ibrahimu anatoa sadaka, lakini katika ulimwengu wa roho ilihesabika kwamba ni watu wawili wametoa, Ibrahim pamoja na Lawi. Kwa kuna vitu unafanya leo, mtoto wako hajazaliwa, mjukuu wako hajazaliwa bado, ila unapovifanya inahesabika kwamba wewe pamoja na wao mmefanya. Okay, nikuongezee kitu hapa. Lini mara ya mwisho umetoa sadaka kwa ajili ya wanao ambao hauna bado? Tuachane na ambao wana watoto, au ndo tu wanatia huruma. Yaani kama wewe una watoto na huwatolei sadaka mpaka leo, kiwango chako cha kutia huruma. Tuwaongelee ambao hawana watoto. Do you give offering kwa ajili ya uzao wako? Nimefika mbali. Wewe mwenyewe utoagi sadaka kwa ajili yako tu, utoi sadaka. Ufahamu wako unapofanya mambo mema ni muhimu sana kuliko mambo yenyewe unayoyafanya. Yafanye purposely kama mbegu ambayo utavuna wewe na watoto wako na wajukuu zako. Nehemia sura ya 5 mstari wa 19, Nehemia alisema hivi, E Mungu unikumbuke kwa sababu ya wema niliowatendea watu hawa. Hey, can you understand how big that is? Unikumbuke kwa sababu ya wema niliowatendea watu hawa. Kwa kumbe kuna ruhusa ya kudai.
Yes.
Kuna ruhusa ya kudai kwamba mimi maisha yangu. Hey, some of us hapa tunajua wazazi wetu wameishi wakiwasaidia watu maisha yao yote. Lakini wewe ukijiangalia hauoni watu wakikusaidia. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Kuna watu mnajua wazazi wenu wamehangaika sana kuwasaidia watumishi wa Mungu. Kwa mfano. Alafu eti unajikuta huko mahali maisha yako yamekwama. Unajua kwenu kuna mtu alisomeshwa. Sio mdogo wako wa damu, sio kaka yako wa damu, alisomeshwa na wazee wako. Alafu wewe uko stranded mahali, hauna mahali pa kushika, hauoni mtu wa kukusaidia. Akili hii hapa. Nehemia akasema hivi, hata kama sio kwa sababu yangu, Basi mema niliyoyafanya, Mungu ninaomba yakusababishe unikumbuke. Kuna wakati unaweza ukadai kukumbukwa, sio kwa sababu yako, lakini kwa sababu ya wazazi wako walichokifanya. Ninaomba saa hii katika jina la uweza la Yesu Kristo, mema yote ambayo umekuwa ukiwatendea watu yakurudie kwa nguvu katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwa kipimo kile mnachopima ndicho mtakachopimiwa na ninyi. Umekuwa mkarimu kuwasaidia watu, ninaomba Mungu ainue watu watakaokuwa wakarimu kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Wazee wako walikuwa wakarimu kuwasaidia watu, ninaomba huo ukarimu ukupate wewe katika jina la Yesu. Uwapate watoto wako katika jina la Yesu. Uwapate wajukuu zako katika jina la Yesu. Kila mbegu uliyoipanda katika roho, walioipanda waliokutangulia, njema iyapate maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Natamka kuanzia leo usikose watu wa kukusaidia. Kuanzia leo usikose watu wa kukufadhili. Kuanzia leo usikose watu wa kukubariki. Kuanzia leo usikose mema kwenye maisha yako. Mikono ya wazee wako ilikunjuliwa kuwafadhili watu, ninaomba mikono yako ikunjuliwe kupokea fadhili kutoka kwa watu. In the mighty name of Jesus. Maisha yako hayataisha watu wa kukusaidia. Wenye imani wakainua sauti zao wakasema